Jamii inahitaji kupata taarifa. ICON TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia ICON TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. ICON TV.
Pia inanihusu kama mwandishi wa habari. Nimesoma zile kanuni ambazo zimetolewa na TCRA na kiwango kilichowekwa ni mpaka milioni 2,100,000 kama sijakosea, kama niko sahihi. Ninachokiona hapa ni kwamba kwanza, inapopitishwa sheria au sheria inapokuwa iko tayari, haikatazwi kuwa na mabadiliko au marekebisho. Hata katiba yetu yenyewe inafanyiwa marekebisho, lakini marekebisho lazima yanaanza na wewe ambaye imekugusa pande zote mbili, kwa maana ya kwamba lazima mtaonyesha concern yenu kuhusiana na hilo kwamba hairidhishwi, lakini mchakato wenyewe wa kufikia maamuzi ya kuwa na kanuni hizo ni kwa kiasi gani wadau au inaokwenda sasa kufanya kazi kwa ajili yao walishirikishwa. Kwa hiyo ni lazima kuwa na sauti ya pamoja kama waandishi wa habari au tunaofanya kazi kwenye mitandao ya kijamii hiyo, kwamba tunakuwa na sauti moja ya kulilia mabadiliko ya hicho ambacho tunakiona hakiko sawa kwetu. Kwa hiyo katika foramu hii ambayo tunakutana kutajadiliwa mambo mbalimbali, na katika mada mojawapo ni masuala ya online media. Nafikiri katika swala hilo lenyewe litaibuka, litajadiliwa kwa kina na kutoka na maazimio, lakini pia kupitia, mimi ningependa kuwashauri kupitia umoja wenu, naamini mna ama hakiko sahihi kwenu katika mazingira ya utendaji kazi. Tunajua kweli vijana wengi kwenye uandishi wa habari, wengine wameamua kutoka newsroom, wametoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali na kuamua kujiajiri, kwa sababu wameona ndipo eneo pekee ambalo mtu anaweza kutengeneza, kupata ajira na kuendesha familia yake na kuachana na utegemezi. Sasa katika msingi huo huo bado mna nafasi ya kupaza sauti zenu na kusema kwamba hiki hakiko sawa, lakini na sisi kama wadau, kama taasisi za kihabari tuna nafasi ya kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba tunapaza sauti kutaka marekebisho. Kama mtakumbuka, hata sheria ya huduma kwa vyombo vya habari iliyopitishwa mwaka 2016 mpaka leo kuna baadhi ya vipengele tunavililia viweze kufanyiwa marekebisho ili kuwa na mazingira rafiki kwa waandishi wa habari kufanya kazi. Hata ile right to information ambayo imepitishwa hivi karibuni na kanuni zake zimepitishwa hivi karibuni, zimekuwa gazetted, bado kuna mambo ambayo tunayalilia kama waandishi wa habari yawe na mabadiliko. Kwa hiyo kila jambo lina hatua moja ya kuanza. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo ya kuanza. Nafikiri nimekujibu.
Samani, kuna taratibu mbali na taratibu ambazo wameweka kuanzia tarehe 21 ambao ndo walianza kwa ajili ya watu kwenda kujisajili, lakini pia deadline ya hiyo tarehe pia ni tarehe 5 Mei. Kwa hiyo tunaona ni muda mchache ambao pia wameweka hapa, ambao inaonekana waandishi wengi ambao wanalalamika, inaonekana kama ni sehemu labda ya kupunguza waandishi kwamba wasifanye pia kazi ama isiwe au vipi? Na maana pia hapa hatujapaelewa pia. Sasa ndio maana tunawauliza nyinyi kama viongozi pia, lakini kama sehemu yetu ambayo ya kuweza pia kupata msaada katika hili, kwa sababu muda ni mchache pia ambao wameweza pia kutuwekea sisi kama waandishi.
Yeah, nikiangalia ratiba kuna kipengele kinahusiana na mambo ya online journalism na nini. Bila shaka hilo litazungumziwa na kutakuwa na wadau watazungumza, kwa sababu ni kitu ambacho kimepita juzi. Mimi na hakika ule mkutano, kwa sababu kuna kuwaga na wadau wengi, kutakuwa na watu kama wewe watalizungumzia, haitaweza kupita tu. Na nikiangalia kwenye magrupu hapa naona kina Kajubi, kina Pili Mtambalike wanaidiscuss. Kwa hiyo kwa sababu tuko nao, ili swala litakuja, na kama alivyosema Salome kwamba inahitaji nguvu ya pamoja. Yaani sisi kama organizing committee ya hii siku ya uhuru wa vyombo vya habari hatuwezi kutoka hapa na jibu tukakwambia tunaenda kufanya kitu fulani. Yeah.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.